Basi karibu tena katika mafundisho ya Biblia. Leo siku ya Alhamisi tarehe ya 20 Februari 2020. Tuko katika kile kitabu cha Samuel wa kwanza, tunaendelea na kitabu cha Samuel wa kwanza. Kama tulivyosomewa tuko kwenye mlango ule wa 16. Tuliona kuanzia mlango wa 14 na kuendelea karibu mpaka mlango wa 20. Mistari ni mingi sana, yani sura moja inakuwa na vitu vingi sana. Lakini sura leo sio ndefu sana. Na mistari 23. Wiki ijayo sijaelewa tafanyaje, lakini ina mistari karibu 58. Kwa tutaangalia kama tuta ikata katikati ya nusu, lakini yamkini tutahubiri yote sijui, nitaangalia yaliyomo mle. Kwa hiyo katika huu mlango wa 16, ukitaka kusema mlango wa 16 wa Korinto amini wa Samueli wa kwanza, hasa unahusu nini? Unahusu Mungu kumkataa moja kwa moja rasmi, kumkataa Sauli mfalme wa kwanza na kumsimika au kumtawaza sijui kumpaka mafuta mfalme aliyempendeza Mungu, na hapati ufalme kwenye sura hii hata ijayo anakuwa bado, lakini tayari roho wa Mungu na ameshamweka alama kwamba sasa huyu ndio mfalme mpya akijulikana kama Daudi. Kwa hiyo Mungu anamkataa mtu asiyempendeza, anasema nimejipatia mtu anayeupendeza. Biblia inasema ya King James anasema a man after God's own heart. Yaani moyo wa Daudi ulikuwa unauambata moyo wa Mungu. Yaani mioyo hii ilikuwa inaenda sambamba. Na tutaona kwamba anachaguliwa kwa sababu ya moyo wake. Lakini kuna kitu wiki iliyopita hatukukiweka sawa, na labda kwa sababu sura ilikuwa ndefu sana. Ngoja nikiguse. Nilitafuta ule mstari sikuupata, baadaye nikautafuta nikaupata. Tuliona kwamba kwenye mlango uliopita kulikuwa kuna vita kati ya Sauli na hasa ilikuwa ni vita vilivyokuwa vimeanzia nyuma, lakini vilikuwa vimeanzishwa na Jonathan mwanae, vita kati ya Sauli na wa Amaleki. Na tukaona kwamba ile sura Mungu mara nyingi ana watu wasio mcha Mungu wanaosoma Biblia kwa lengo la kutafuta makosa ya Mungu kwenye neno lake wanatumiaga hiyo sura hivyo vifungu kwamba Mungu ni mbaya. Inakuwaje amwambie Mwisraeli kuwaua Waamaleki, auwe kila kitu, auwe watoto, auwe akina mama, auwe wanaume, auwe watu wazima, wadogo, auwe wanyama, kila kitu? Huyo ni Mungu wa namna gani sasa? Huyo si ndio shetani? Hapana. Tutakuja kuona kwamba Mungu labda ni uguse huo pia, alafu twende pale. Hem, tuende katika ndio tabia ya Mungu. Mungu ni mtakatifu, Mungu ni mwenye haki, Mungu ni mtakatifu, ni Mungu ni mwenye huruma, lakini halei dhambi. Hem tuende katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Kwa hiyo unaweza kusema tumeshaanza hizi sura ziko zinafanana, ni mwendelezo. Twende Samueli huu wa kwanza mstari mlango wa pili, tusome mstari wa sita. Tuliuona huu mstari lakini tuurudie tena. Anasema Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa 6, Biblia inasema Bwana huua naye hufanya kuwa hai. Hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Mstari wa 7. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha. Hushusha chini tena huinua juu. Unaona tabia ya Mungu. Mungu hana, leo hii utaambiwa Mungu ni mwema kila wakati. Lord is good all the time. Mungu ni mwema muda wote. Ukiona umepata shida, umefanya nini, ujue umetoka kwa shida. Hapana, Biblia sicho inachosema. Sio kusema kwamba Mungu ana nusu yake na shetani hapana, nusu zote ni za Mungu. Ya ubaya na uzuri. Nataka kuona kwamba Mungu ana tabia ya uzuri na ubaya, na ndiyo inatakiwa iwe tabia ya mwanaume ndani ya nyumba yake. Ndiyo inatakiwa iwe tabia ya mama juu ya watoto wake. Sio mama muda wote anawasifia watoto na nini, hata kama akiwa na makosa anayaficha ili baadaye wanaharibika. Lazima tuwe na sura za Mungu. Tuwe na uzuri na ubaya. Na vyote picha yake yote inakuwa ni uzuri kwa sababu unapokuwa unaadhibu dhambi huo maumivu yatatokea ndio, lakini sio ubaya huu. Kwa mfano Mungu atakapotupa dunia nzima katika moto, wengine watalia machozi na kusaga meno, lakini Mungu atakuwa yuko sahihi. Japo maumivu yatakuwa makali na kilio kitakuwa kingi. Sasa watu maneno kama haya hawataki, lakini ndio ukweli. Kwa sababu Biblia Mungu anasema tabia, anasema mimi ninapandisha juu na ninashusha chini. Ninaua na huisha. Sasa jinsi atakavyoamua kwamba apandishe juu. Kwa mfano tuliona siku moja mtu mmoja alikuwa kwenye Mathayo 19 pale. Inaenda mpaka Mathayo 20. Ilianzia Mathayo 19. Mtu mmoja alisema mimi aliajiri watu katika shamba. Wote walioingia jioni, walioingia asubuhi, wote akawalipa sawa. Wengine wakalalamika waliokuwa wamefanya kazi muda mrefu, akasema sasa kuna mtu niliyemuonea. Sasa nikiamua huyu ambaye nimempa amefanya kazi saa moja, nikampa bure kabisa asifanye, au akaja hapa nikampa mtu mara 10 yenu. Nina ubaya nikitumia vitu vyangu kwa jinsi ninavyotaka. Kuna mtu niliyemwibia. Maana Mungu akiamua kwa sababu ana mamlaka, akiamua akampandisha mtu zaidi yangu na wewe, amempandisha ni yeye. Akiamua pia, na Mungu hafanyi bila, kwa sababu Mungu ni mwema, anajua chochote kile. Kwa hiyo chochote atakachotenda kitakuwa ni chema hata kama kitakuwa kinaonekana kinaumiza. Na watu hawataki kusikia kweli kama hizo. Na ukishashindwa kusikia kweli ya msingi kama hiyo, hakuna jinsi unaweza kupona popote pale. Utabaki katika hali ya kudanganyika muda wote. Mtu akija tu atakudanganya kirahisi sana. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu alitoa maelekezo kwenye mlango wa 15 akimwambia Sauli, na ni kitu kilichomfanya Sauli akataliwe mara ya pili na ya mwisho. Akambakiza, nani anamkumbuka mfalme ambaye hakuuawa? Alitakiwa muue. Agagi. Akabakiza wanyama walionona. Na Mungu alikuwa amesema waue wote, na alikuwa ametoa sababu, anasema ninawaua kwa sababu hawa watu wakati mkiwa wadhaifu ndio mmetoka Misri, hamna hata chakula, hamna nini. Na ni uzao wa karibu na ninyi. Hawa tuliona ni uzao wa Esau. Walikuwa ndo watu wa kwanza kabisa kuliharibu taifa lenu. Kuwazuia msipite na kutaka kuwaua mkaisha, yani taifa halijakuwepo bado wadhaifu. Na mimi nikasema anasema na mimi nikasema kwamba hawa watu wewe wape tusubiri. Baada ya muda fulani nitakuja kuwarudia. Hem, tuende katika kitabu cha, huo ndo mstari nilikuwa sikuupata. Kwa hiyo naomba niutumie. Tena katika kitabu cha Kutoka mlango wa 17 tusome mstari wa 8. Wale watu waliokuwa wanauawa wanatakiwa wauawe, na wengi waliuawa na Sauli, walikuwa wanaitwa Waamaleki. Tunaona ni uzao wa Esau. Mstari wa 8 Biblia nisome haraka alafu tuende kwenye sura ya leo. Biblia inasema wakati huo wa Amaleki, tuko pamoja Kutoka 17. Kutoka 17 mstari wa 8. Wakati huo wa Amaleki watu hao wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, mnajua kutoka ni wakati wa kutoka Misri. Yaani sikutaka kwenda nyuma sana, lakini tunajua ukiwa unasoma kutoka maana yake ni watu wako njiani kutoka Misri na hawakufika hata kwenye kitabu kilichofuata cha mambo ya Walawi walikuwa hawajafika hata kwenye kitabu cha walikuja kufika mwishoni kabisa kwenye kitabu cha Kumbukumbu. Hatuna mwishoni ndio waliingia pale. Actually walifika hasa sana sana, sana walifika kwenye kitabu cha Yoshua. Kumbukumbu walikuwa waliishia pale na Musa. Kwa hiyo hapa bado wako njiani. Kwa hiyo Biblia inasema wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke ukapigane na Waamaleki, kesho nitasimama juu ya kile kilele na fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Habari yake mnakumbuka kwamba Musa alikuwa anashika fimbo amesimama. Akishika fimbo Waisraeli wanashinda mpaka mikono ikachoka tangia asubuhi. Ikabidi Huri na Haruni wamsaidie kukaa wameshika ili kusudi Amaleki ashindwe, lakini wakawashinda kidogo, hawakuwazidi sana nguvu. Hem, tuende mstari wa 13 hapo hapo. Anasema hivi: Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga, hawakufa. Tutakuja kuona kwamba bado wapo na wanasumbua.
Mstari wa 14, Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu akaita jina lake Yehova Nisi. Akasema Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatimiza alichokisema huko nyuma. Mungu hasahau. Akiamua kusahau ameamua mwenyewe. Sehemu nyingine anasema dhambi zangu Mungu anaweza kufanya chochote kile. Lakini hapa alikuwa amesema kwamba hawa watu nitawaangamiza wafutike katika uso wa dunia. Kwa hiyo ndo alikuwa anakuja kutimiza, alafu anatokea mfalme hataki kutimiza. Mungu maanake unataka kuwa mwema kuliko Mungu sasa. Unataka kujiamulia kuliko Mungu sasa. Wakati ndo amekutawaza na sura tulikuwa tumeona imeanza inamwambia Samuel anamwambia sana, anasema unakumbuka ulitawazwa kwa kazi moja tu ya kupigana vita. Sasa nenda kapigane hivi, alafu yeye anaenda anajipangia utaratibu wake. Mungu akasema nakuondoa. Sasa ndo inatuleta katika kuchagua mfalme mwingine. Twende katika sura ya 16 sasa. Twende kule tukiwa tunajua kinachoendelea kuanzia nyuma. Mstari wa 10, mlango wa 16 Biblia inasema, mstari wa kwanza anasema Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asimiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Mstari wa pili, Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu, ukamwite Yese naye Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, na nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Samueli akafanya hivyo alivyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Huu mstari umeingia tu, lakini nitausubirisha kidogo. Kwa hiyo hapa mwanzo tunaona kwamba Samueli ametumwa na Mungu, anasema utaendelea kumlilia Sauli mpaka lini? Sauli ni kiongozi. Picha ya Sauli leo hii ni mchungaji. Picha ya Sauli leo hii ni kiongozi yote anayebeba kazi ya Mungu, watu, taifa la Mungu. Ni mchungaji, ni askofu, ni nini, ni vitu kama hivyo. Mungu anaweza kafika sehemu fulani kama ni mchungaji Mungu akamkataa. Kama hafanyi kazi aliyotuma na Mungu. Leo hii unasikia kanisa, kwa mfano makanisa hapo mmoja ninasikia liko hapo Ubungo. Mtu ni mlevi. Mtu ni anajitapa. Mwingine ana bilioni 8 na nini? Watu wa namna hii ilitakiwa kanisa limfanye kama alivyomfanya Sauli. Sina maana kwamba nakufundisha kwamba mje sasa mnikatae hapa. Lakini ikitokea nikaanza kupotea, nikawa sifanyi nilichotuma kufanya, kazi ya Mungu haimtegemei mwanadamu mmoja. Taifa la Mungu lilikuwa halimtegemei Sauli, lilikuwa linategemea Mungu. Mungu hapotei, Mungu hakosei. Sasa huyo amekosea, Samueli naye anataka kama ana ubinadamu, ni binadamu kama mimi na wewe. Anaendelea kumlilia, jamani Sauli, ninakumbuka alikuwa kijana mzuri na nini. Sijui alichokuwa anakisema. Lakini kwa vyote vile alikuwa ameshindwa kuachana naye, yani yuko tayari hata yamkini kumrudisha kufanya nini. Mungu anasema hapana, nataka ifike sehemu fulani unajua kwamba wewe ni mwanadamu, muda wako umeondoka. Hata Musa ilitokea. Musa alikuwa na uwezo wa kufika katika nchi ya ahadi. Alikuwa na umri mkubwa lakini muda ulikuwa ushafika. Mungu akasema hapana. Inabidi sasa ifike sehemu fulani Musa uishie hapa. Panda juu ya mlima wa Nebo ukatulie pale. Tutajuana huko mbele ya safari. Mungu anitafute mtu mwingine, akamchukua mtu mwingine. Ili somo unaona uzito wake. Kazi ya Mungu isitegemee mwanadamu. Kazi ya Mungu itegemee sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni nini? Maadamu hii Biblia inaendelea kuhubiriwa, maanake Mungu anaendelea kuhubiri. Mimi najua wachungaji unakuta anaanza vizuri, anaenda vizuri, baadaye unasikia ameenda Arusha, ameenda amepata uvuvio wa mtu mmoja anaitwa Joe Davis sijui. Alafu anakuja anahubiri vitu vingine kabisa. Kwanza alipokuwa mwanzo alikuwa hahubiri chochote cha maana, lakini anakuja kabisa unaona kwamba amekuja na kitu kinaitwa the doctrine of the devil. Yaani anafundisha mambo ya mashetani. Watu wanaendelea amina baba.
Amina baba. Leo watu wanapotea. Hivi kuna sababu gani ya mtu mmoja kupoteza watu wote wakati yeye naye ana roho kama wewe na wewe kama umejifanya umeokoka? Anaweza kaiteteresha kazi ya Bwana ndio, lakini hana sababu ya kuipoteza. Inabidi mfike sehemu fulani, mpige magoti muombe Mungu, Mungu ataonyesha, atatafuta mtu mwingine, atamtafuta Yoshua mpya badala ya Musa. Musa sio kwamba alikuwa ametetereka, hapana, mpango wa Mungu tu ulitimia na Musa alikuwa mtu mwema sana na ndiye aliyempaka mafuta Yoshua. Lakini kitu kingine tunachokiona kwenye mistari ya kwanza tunaona ni kitu kidogo lakini nadhani ni namna kwanza unaona kwamba Sauli kwa hiyo naweza nikasema hoja ya kwanza ni nini? Ni namna ya kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu haitoki kwenye mstari kwa vile mtu mmoja amepotea au kiongozi amepotea. Lazima tuwe na uwezo wa kujisimamia na kuhakikisha kwamba tunaendelea na Mungu akipotea mkubwa hata mdogo. Ikiwezekana kumrejesha ni vizuri, lakini huyu alikuwa harejesheki. Kwa sababu Mungu yeye anasema huyo nishamkataa, sasa nyewe mnamtafuta mnamsubirisha nini? Haya tu. Pili tunajifunza kitu kingine kwamba Sauli alikuwa mtu ameshakuwa mtu mwovu. Wewe huyu mzee Samuel ndiye aliye, unakumbuka walipokutana mara ya kwanza kwa mlango wa 8 akampaka mafuta mlango wa 9. Na alikuwa ni kama kijana mdogo anaenda kwa mtu mkubwa. Sasa hivi Sauli yuko tayari kumuua Samueli kwa sababu Samueli anaenda kumtawaza mtu mwingine. Tayari ameshatoka katika udogo wake, katika nafasi yake, ameshakuwa mkubwa kuliko aliyemsimika Samueli. Kwa sababu mtu mpaka unafika wakati wa kumuua maana yake unamuona unamzidi uwezo. Lakini kitu kingine tunachojifunza kwenye mistari, unaweza kusema sasa hicho ni nini tumejifunza? Tumejifunza kwamba huyu mtu ameshakuwa mbaya. Ameshaharibika, sio yule Sauli aliyekuwa anajificha wakati anaitwa aende mbele akajitokeze, hapana. Amelewa madaraka huyu mtu. Amelewa utajiri, amelewa nguvu, amelewa kila kitu. Amemzoea Mungu. Tusimtoe Mungu. Biblia inasema kitu anachokitaka Mungu sio sadaka zetu kwanza, hapana. Sadaka tumpeleke. Cha kwanza nataka watu wanaolisikia neno lake na kutetemeka. Yaani ukisikia neno la Mungu muda wote unatetemeka. Eti mtu unaweza kuwa unataka kwenda kumua mtumishi wa Mungu, alafu huyo mtu ndo bado unamtetemeka mbele za Bwana. Hapana. Unaamini kwamba wewe una kila kitu unamzidi hata Mungu. Haya. Tunaona kitu kingine katika mistari, tunajifunza vitu vingi sana. Tunaona kitu kingine na kidogo tu. Namna ya kusema ukweli bila kueleza kila kitu. Kwa mfano, Sauli anasema, Samuel anamwambia Mungu, anasema sasa huyu akisikia kwamba nimeenda kumpaka mafuta mtu mwingine ataniua. Mungu akasema ijaze pembe mafuta pembe yako. Nenda ukasema kwamba tumekuja kutoa nini? Sadaka ya kafara wa kumtolea Bwana dhabihu. Kimsingi unaweza kusema kwamba alikuwa ameenda kutoa dhabihu ndo kazi yake kubwa. Kazi kubwa ilikuwa ameenda kumsimika au kumpaka mafuta nani? Mwana wa Yese, Daudi. Na alikuwa hajamjua. Tutaona. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba wakati mwingine unaweza kuwa unajua sio lazima kila habari umpe kila mtu. Kwa mfano, tutoe mfano, nitatoa mfano, yani nataka kwenda kwenye vitu vikubwa, kwa hiyo ilikuwa sio hoja kubwa. Kwa hiyo najikuta naenda haraka sana ili kusudi nifike pale kwenye vile vitu vikubwa. Kitu kubwa cha kwanza tulichokiona ni nini? Ni habari ya mtu kupotea, hata kama ni kiongozi lakini asipoteze kazi ya Mungu. Lakini tukaona na vingine vidogo hivi. Hiki kingine kidogo lakini wewe nikiguse labda sijui tutafanyaje, muda utakuwa unaenda sana. Unaweza ukawa hutaki kumwambia kitu mtu. Yeye anakitaka. Ukawa na sababu mbili, ukampa sababu ndogo, ile kubwa usimpe, utakuwa hujadanganya. Kwa mfano Sauli hapa, amini Samueli, alikuwa ameenda kazi kubwa ilikuwa ni kumpaka mafuta. Lakini katika ile zoezi kulikuwa kuna kutoa nini? Dhabihu. Na yamkini haikuwa kutoa dhabihu, ilikuwa haijapangwa lakini ikabidi iongezwe ili kusudi hiyo ndio sababu ya msingi. Hakuna uongo hapo kwa sababu na dhabihu ameitoa. Kwa mfano mtu unaweza ukawa unatoka hapa unaenda Kariakoo. Mfano wa ajabu tu lakini unataka kufanana.
Hutaki mtu ajue kwamba unaenda Kariakoo. Sawa? Lakini akakuona vipi unaelekea pale Kariakoo. Lakini labda njiani una sababu ya kufanya kitu fulani Mbezi. Sawa, unaweza kusema ninaenda Mbezi kwa sababu Mbezi utaenda anyway. Ila itakuwa mbaya ukimwambia sehemu ambayo hutaenda kabisa. Huhitaji kumpa ukweli wote, lakini huhitaji kumdanganya vile vile. Na wakati mwingine ni kwa sababu nzuri kama hii. Mungu ndiye aliyemshauri Samueli aseme kwamba ninachoenda kutoa ni dhabihu, na kweli akaitoa, akalazimika kuweka na dhabihu. Lakini kazi nyingine kubwa ilikuwa ni kumsimika. Kwa hiyo si vizuri kudanganya. Yaani ni kosa kudanganya, uongo ni kosa. Lakini sio lazima, kwani ni lazima watu, kwa mfano watu wengi wanapenda kujua umekula nini usiku, ulipoenda sehemu fulani mlifanya nini. Unaweza huhitaji kumwambia kama huoni sababu, ila huhitaji kumdanganya vile vile. Tunapata picha. Kwa hiyo unaweza kumpa katika, unaweza kuona sababu tano usiotaka ajue ni moja, ukampa moja ambayo haimpi faida alichokuwa anakitafuta. Ndicho unachokiona hapa. Kuna mazingira yanaweza kukutaka usitoe taarifa, lakini usidanganye. Naomba tuende tukaifanyie kazi ili andiko litafute sehemu nyingine uone inavyokusaidia. So aliyekuwa amemfundisha huyu ni Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe. Tuendelee mbele. Kwa sasa tunaona Sauli anafika Bethlehem, mji wa Yese, na wazee wa mji wanampokea. Wanampokea katika mazingira gani? Samueli ni mtu wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu, ni nabii wa Bwana. Ni ndo mchungaji, ndo mhubiri, ndo anayepeleka ujumbe wa Mungu katikati ya watu. Alipofika watu, yani inaonekana mtaa ulihofu kwamba huyu amekuja kufanya nini? Huyu amekuja kufanya nini? Hii ni picha. Okay, mkumbuke kwamba huku nyuma huyu ni mtu wa Mungu, sio mtu wa Samueli.
Mtu wa Mungu.
Mtu wa Mungu, si ndio? Wa nguvu kabisa. Alifanya nini Agagi? Hakumuua tu, alimkata vipande. Mungu ni yule yule miaka 6000 iliyopita, ndo umri wa dunia, jana na leo na hata milele. Huwezi kusema ni Mungu alishabadilika. Hapana, Mungu yule. Ninachotaka kusema ni kwamba mtu wa Mungu leo hii, picha ya mtu wa Mungu ni mtu ambaye kila uovu unaweza kufanyika akiwa anacheka ndo mwema. Awabariki wote Mungu, awabariki wote Mungu. Wanafanyaje? Awabariki wote, awabariki wote. Yaani ni baba baraka kama baraka, hapana. Hapa kuna mtu wa Mungu anamuua mtu ambaye hakuuawa ilivyotakiwa, mfalme Agagi. Ni mtu ambaye anaingia katika mji wa Bethlehem, watu wanatetemeka. Ni mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu anatakiwa akitokeza sehemu, okay. Haina maana kwamba, yani picha ni kwamba lazima awe ni mtu ambaye kimsingi, na ukisoma katika kitabu cha Timotheo, ule mstari sijauandaa. Picha moja wapo ya mtumishi anasema usimpake mafuta mtu yote ambaye bado ni mpya, ni ameongoka, ameokoka hivi siku za karibuni, lakini pia mtu mpenda fedha, tabia za mtu anayetakiwa kumhubiri wa neno la Mungu. Lakini pia anatumia neno la Kiingereza, kiswahili chake sikikumbuki, nilikuwa nasoma kwenye King James, anasema must be a grave man. Grave ni mtu mwenye uso serious. Unataka kuniambia kwamba huyu ametoka kumuua Agagi. Anaingia kwenye kijiji, watu wana hofu. Na tuliona wakati anakuja kumpaka mafuta Sauli, mazingira kama hayo hayo alikutana na mabinti walikuwa wameenda kuchota maji, wakasema ameingia huko lakini kuwa makini. Mtu wa Mungu huyu ni mtu akicheka cheka. Bwana bariki sana. Hapana, ni mtu serious. Maneno anayosema ni serious. Ndio picha ya mtu wa Mungu. Yesu vivyo hivyo ndivyo alivyokuwa. Akina Petro walikuwa wanafika sehemu fulani wanaogopa kumuuliza, wakawa wananongona nongona katikati yao wakaogopa kumuuliza. Ndio sio?
Lakini wangekuwa ni hutu tumichungaji twa leo, amevaa kasuti kama mtoto wake wa mwisho, amevaa kishati utafikiri ni cha kulalia, ni muda wote. Kuna mmoja na yuko Marekani anaitwa Joel Osteen. Au Austin. Ndio mtu mwenye kanisa kubwa kuliko yote duniani kwa watu wanaokaa sehemu moja kwa kukaa. Yuko Texas. Nani aliyempokea nani? Aliyempokea Kanye West kwenye kanisa lake. Huyu Kanye West ambaye amefuta Biblia. Na sasa hivi ameanzisha kanisa lake ambalo hilo kanisa hakuna kusali, hakuna nini, wanaimba nyimbo za rap na nini zile za Kimarekani mnazozijua na hip hop, lakini wameweka za maneno yanayomhusu Mungu tu. Wanakutana Jumapili wanaimba nadhani ukipeleka warokole wa Tanzania mle kwa kweli hawatarudi. Tena si Marekani. Watakuwa wamefika kwa sababu kazi yake ni kuimba na kuchakata viungo. Sasa huyo umesema mfikaje? Nimefika tu kwa mfano wa huyo Joel Osteen. Muda wote meno yake yako nje yanasomeka yote idadi yake. Ni kucheka cheka. Kana kwamba ndio picha watu wanataka baba awe eti wa namna hiyo ili kusudi watoto wawe mashoga. Watoto anayetaka kuingia saa 7 usiku, anayetaka kuingia saa 2 usiku, ana nyumba ikitaka ijae kila takataka. Hapana. Mchungaji anatakiwa fanane picha ya huyu Samueli. Anaingia, turudi pale kwenye mstari ule wa ulikuwa wangapi bana? Wanne. Anasema Samuel akafanya hivyo aliyosema, akaenda Bethlehemu, wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka. Nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Manake na tunaona hata Paulo anawaambia Wakorintho, anasema mnataka nije na kitu gani nitakapokuja kuwaona, kwenye Wakorintho wa pili mlango wa 5 nadhani pale. Nije na fimbo? Sina uhakika kama ni mlango wa 5. Wakorintho wa pili na muda sija isoma kama kitabu changu binafsi, nimekipitia zamani kidogo. Lakini nadhani kwenye mlango wa 10 pale mbele. 10 kwa sababu ina sura 13. Anasema mnataka nije na fimbo au nije tu na hali ya upendo? Ukija ukakuta kazi ya Mungu naendelea, utakuja na tabasamu. Ndio tabia ya Mungu. Utakuja na furaha. Utakuja na pongezi. Na kama kuna kitu cha kuwapa mkononi utawapa. Paulo anasema mimi niko tayari kutapanya kila nilicho nacho kwa ajili ya kazi ya Mungu, na niko tayari hata kutapanywa mimi kama mimi kwa watu ambao wametenda kazi ya Mungu. Na Yohana anasema katika Yohana wa kwanza mlango wa Yohana wa kwanza 3 ina mlango mmoja, anasema hakuna furaha niliyo nayo nikisikia kwamba watoto wangu wanaenenda vyema katika Mungu, akimaanisha kanisa lilikuwa amelianzisha. Lakini picha ni picha ya watoto pia wa kuwazaa. Tunataka okay, Samueli ukimweka katika kanisa la leo, mtu anayekuja watu wakatetemeka, huyu atakuwa ni mhubiri mbaya huyu. Ndio sio? Ndio sio? Ndio sio? Yesu ambaye wanaogopa kumwambia, hey, inaonekana huyu mhubiri huyu Yesu atakuwa ni mkorofi sana mpaka watumishi wake wanashindwa kumwambia chochote. Kina Petro tena wako pamoja naye kila siku. Hapana. Na tunaona ni requirement. Requirement ni maelekezo rasmi kwamba utakapotaka kumsimika mtu katika kazi ya Mungu, uhakikishe kwamba uso wake ni uso ambao ni makini, ni serious. Sio mtu tu kila kitu ni matani matani na uongo uongo, hapana. Hivi kuna sehemu yote tunamuona Paulo anataniana na watu. Kuna sehemu yote tunaona Petro anataniana na watu. Yesu hapana. Na wote Yesu alikuwa anafika sehemu fulani akawakazia macho. Anakaza macho. Tuendelee mlango ule wa 5. Mstari ule wa 5 anasema hivi. Naye akasema, naam, kwa amani nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Ndio kilikuwa kimekuja kufanya. Alikuwa amekuja kufanya kumtolea dhabihu. Ilikuwa ni sababu ya pili ambayo ilikuwa haileti madhara Sauli akiijua. Lakini ya kwanza ilikuwa ni kumpaka mafuta Daudi. Dhabihu, jitakaseni njoni pamoja nami kwenye dhabihu.
Akawatakasa Yese na mwanawe, akawaita na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja alimtazama. Unaona kwamba tayari wameshatengeneza mazingira ya dhabihu. Alafu akamtazama Eliabu akasema, yakini Masihi ni mpakwa mafuta, ambayo ndio picha aliyokuja kuwa Yesu Kristo. Mpakwa mafuta wa Bwana. Mpakwa mafuta ni mtu aliyetawazwa kufanya kazi ya Mungu. Kristo ametawazwa kufanya kazi ya Mungu ya wokovu mpaka dunia itakapokuwa imekamilika kazi yake ya wokovu na wakupotea wakajulikana. Anasema mstari wa 6 ndio anasema, akasema yakini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake. Mstari wa 7, lakini Bwana akamwambia Samueli, usiutazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huzitazama sura za nje, bali Bwana huutazama moyo. Unaona tofauti ya wanadamu na Mungu? Leo hii vijana akitaka kwenda kuoa au kuolewa anaangalia ndani, anaangalia nje. Kwa hiyo anaenda kimungu, anaenda kidunia. Lakini hakuna aliye tayari kwenda kimungu. Ataona kwa vyovyote vile kutazama nje ndo sahihi. Lakini kimungu hapana. Kwa hiyo Eliabu analetwa na tutakuja kuona huko mbele, sina haja, sina muda wa kwenda huko leo. Lakini tutakuja kuona kwamba Eliabu alikuwa mtu mwenye vigezo vyote vya nje. Na twende mbele, okay, labda nitasahau, ngoja niseme hapa. Tujue katika vigezo vilivyomchagua Sauli huyu ambaye anakuja kushindikana, mojawapo sura nje ilikuwa kigezo, ndiyo sio? Alikuwa mrefu, alikuwa na nywele nzuri, alikuwa na kila kitu. Na sio kusema kwamba Mungu alikuwa hamjui, hapana. Mungu alikuwa anajua moyo wa huyu. Mungu wakati mwingine anatupa tunachokitaka. Mungu aliona huyu ni mfalme wa kwanza anaenda kumchagua. Niwaletee kitoto kitoto kama Kidaudi. Ambacho nakijua moyo wake, lakini watu hawajui moyo wake, watakataa. Ngoja kwanza niwape wanayemtaka, na ambaye hakuwa na tabia mbaya sana. Tuliona kwamba alikuwa na mchapakazi, mtu mwenye tabia nzuri na ambazo tunakojifunza kwake, lakini kwa sababu sisi ni wanadamu hatuoni moyo. Moyo ulikuwa hauko wazi. Kuchapa kazi hakutoshi kujua moyo wa mwanadamu. Leo hii ngoja niwaambie namna ya kujua moyo wa mtu. Sawa. Lichukue neno la Mungu litume kwenye moyo wake. Liende likavuruge alafu uangalie kinachotoka mle. Kwa hiyo lakini Mungu hahitaji kutuma neno, yeye mwenyewe anaangalia tu moyo, anaumulika, anasema ule moyo pale ule hamna kitu. Ule tuko naye tutaenda safari muda mrefu. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu sasa anaanza kuwaonyesha wanadamu kwamba kuchagua tena sio tutoke, tusitumie tena vigezo vya Sauli, maona matatizo. Tuende kwenye vigezo vya kimungu sasa. Ni rahisi watu kumuelewa Mungu sasa. Leo hii unaweza kupata tatizo watu au kabla tatizo litokee kumwambia mtu kamwambia kitu ikasema hapana, subiri limpate. Akutane na Sauli, taifa liharibike na nini? Siku ya pili ukimwambia tena kumchague Daudi, hata kataa, atasema ndio. Nakubali kabisa. Ndio sio? Watu wanataka, lakini Mungu anachotaka anataka atutangulie kabla hatujapata madhara, tupate yaliyo mazuri. Lakini mara nyingi wanadamu hatuko tayari. Naamini ili taifa lilikuwa haliko tayari. Kwanza ukumbuke uchaguzi wa wafalme haukuwa mpango wa Mungu. Kwa hiyo Mungu alienda kiubinadamu binadamu, na ni mara nyingi sana tushawahi kuiona. Mungu unaweza ukamuomba kitu akakupa hicho. Tuangalie. Na naomba niseme kitu kimoja hiki kikae milele, naweza nisipate muda wa kuja kuhubiri siku fulani, lakini nikiseme tu kwamba Mungu katika nafsi alizoziumba katika ukamilifu ni mwanadamu, akampa utashi. Mbele za Mungu, Mungu hapendi kulazimisha mwanadamu. Kwa mfano amechukua wokovu akatupa wote. Angekuwa ni wa kulazimisha angesema wote lala chini nataka muokoke. Hapana. Amempa mwanadamu utashi na akili, akampa nafsi vitu vyote vitatu, akampa roho, akampa nafsi, akampa na mwili. Vyote vitatu vilivyokamilika. Mwanadamu Hiyo Mungu hawezi kutulazimisha, anatutendea vitu ni kama huwezi ukampeleka mnyama ukasema kwamba nenda kunywa maji. Wewe unampeleka unamfikisha pale, lakini mnyama pamoja na ujinga wake wote huwezi ukamlazimisha kunywa maji. Je, sisi wanadamu ambao tunaweza kuchagua tunywe maji au tusinywe maji? Anasema Yesu anasema yeyote anayetaka kunywa maji aje kwangu anywe maji, yako tayari. Wokovu. Kuna watu tulishasikia habari zao wanaitwa Macalvinist. Macalvinist huwezi kujua ni watu ambao wako katika makanisa mengi, na makanisa yetu kwa sababu mara nyingi hayana vitu vinaitwa doctrine kufundisha kujua uongo unaofundishwa sehemu na sehemu. Linaweza likaja likailalia kanisa lolote lile. Calvinist anaamini kwamba ili kusudi mtu aokoke sio yeye anaweza kuamua kukubali kuokolewa. Ni Mungu anayemchagulia kuokoka. Kwa hiyo eti Mungu kuna wengine amewachagua watupe kwenye moto wa milele. Kwa hiyo wanataka hata makosa ya hukumu yaje yaangukie kwa Mungu. Ndicho maana yake. Hiyo ni kazi ya shetani. Hebu ngoja tukubaliane. Watu Mungu atakapohukumu watu wasiotaka kumwamini Yesu Kristo, unadhani atakuwa amewaonea kwa sababu yeye ndiye aliyowaambia wasiamini? Hatuseme wote ndio au hapana? Hapana, kwa sababu wanadamu kama mtu ana uhuru anasema mimi nitakuwa mcheza mpira, mimi nitakuwa mwanasiasa, mimi nitakuwa mwalimu, mimi nitakuwa Chama cha Mapinduzi, mwingine anasema nitakuwa Chadema. Kwani mtu analazimishwa kuwa chama fulani? Inakuwaje tu kwenye wokovu Mungu ndo akuchagulie? Mtu anasema mimi, mtu anachagua kuwa mwizi. Mwingine anachagua kuwa mtu mwenye haki. Na wokovu ni hivyo hivyo. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anatoka sasa kwenye uchaguzi anaotumia kumchagua. Mbali kwa anajua kumchagua Sauli, hautumii kigezo hicho, hakitumii. Anamkataa Eliabu. Biblia inasema Mungu akamwambia Samueli akasema, turudi pale kwenye mstari tusisitize hiyo hoja tuijue. Anasema mstari wa 7 anasema lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake. Leo hii wanadamu angalia uso wa mtu. Leo hii hata kuchagua kiongozi. Mimi nilisikia wakati wa Marekani wanamchagua Obama. Walimchagua eti kwa sababu ya sura yake na rangi yake, kwamba wanaona wamechoka wazungu. Hicho sio kigezo cha kuongoza kuchagua kiongozi yote yule. Wengine wanaangalia uzuri, tabasamu. Bwana yule tabasamu lake. Ndicho watu wanachotumia kuchagua wake. Leo hii au wanaume anaenda wanawake anachagua anaangalia pesa zake. Hazipo milele. Au unaweza kwenda asikupe wewe. Angalia moyo. Moyo utaujuaje? Sikiliza yanayotoka katika moyo wake, angalia anavyomcha Mungu. Basi. Na tuende mbele na nitaongeza hoja nyingine ya msingi. Kitabu ni kikubwa, kwa hiyo sijui, lakini kigezo cha kuchagua. Kabla sijafika mstari wa 11 nitaisema. Anasema mstari wa 8 anasema ndipo Yese akamwita Abinadabu, akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akapitisha wanawe, akaleta na wengine wote walikuwa saba jumla. Yaani na hawa wote ukijumlisha walikuwa saba. Yese alikuwa na watoto wanane. Utaona kwenye sura inayofuata. Lakini wote ikaonekana hakuna aliyefaa. Mungu ana uwezo wa kukataa makanisa hata 500. Akasema hili halifai na hili halifai na hili. Anasema ina maana wewe unaposema hili kanisa limekosea na hili limekosea na kusema yote yamekosea. Ndio. Wote hapa hakuna aliyefaa. Ilibidi akatafute mwingine mbali, hakuwepo aliyekubalika. Lakini naomba ili nitaligusia kwa sababu ni fundisho la kujitegemea. Lakini niliguse likae tu kwenye kumbukumbu zenu, nitalifundisha kwa mistari ya kutosha. Sina huo muda kwa sababu kuna hoja nyingi nyingine. Kwamba Mungu haishii sasa katika moyo. Moyo ni kitu cha ndani, ndio sio? Mungu haishi katika kitu cha ndani peke yake, anakuja hata nje, lakini nje inakuja baadaye.
Leo mwanadamu anaanza na nje, akipata ka nafasi ndio anaweza kaangalia ndani, na mara nyingi haangalii. Sasa anaenda kinyume na Mungu. Mungu anaanza ndani, anakuja nje. Tutakuja kuona Daudi naye alikuwa na vitabia vyake vizuri. Alikuwa mwekundu na alikuwa na mvuto, alikuwa na nini? Lakini tunaona kwamba hakuwa na vigezo vya Eliabu. Kama ingekuwa kuangalia nje, Eliabu alikuwa anapita. Shaul alikuwa anapita, binadamu alikuwa anapita. Lakini pamoja na Mungu akaona moyo wa Daudi, tunaona baadaye atakuja. Lakini akaona na nje yake, japo ilikuwa sio muhimu sana. Leo hii ukimuuliza kijana wa leo, hata wa zamani, sio wa leo tu. Yule binti ambaye ni ukimuuliza picha hiyo watu wote watasema huyu ni mzuri, sijui wa kwanza mkoa, sijui yani anaye uzuri anajulikana mzuri wa sura. Yuko radhi aangalie hicho kigezo, asiangalie chochote kuhusu ibada yake na hofu yake kwa Mungu na heshima yake kwa wazazi na kwa watu wengine. Hata viangalie. Huyo ameangalia nje, mwanadamu pure. Lakini vile vile unaweza kuangalia Biblia inasema katika tuguse pale, sikuwa nimeupanga, lakini lazima ukianza kutoa hoja kama hizi, hasa ukijua kwamba watu hawatazipenda, lazima umrushie mzigo Mungu, usome alichokisema Mungu. Kwa sababu ukisema peke yako watu watakutafuta. Kwa lazima utafute mistari ya Mungu ili uzuri wakasirika wasikasirikie wewe. Sio ninyi mlioko hapa, ili haya mafundisho tunayapeleka mbali. Mlango ule wa 31 Biblia inasema. Mithali. Mithali 31 Biblia inasema mstari ule wa 30, 31 30 Biblia inasema upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili. Kwenye picha ya Mungu, na alikuwa na hii ni sura inayohusu kijana wakati anatafuta mke wa kuoa na mwanaume na mwanamke wakati anakuchumbiwa. Uzuri ni nini? Ni ubatili. Kitu kibatili ni kitu kizuri? Kitu kibaya. Lakini nasema bali mwanamke amchaye Bwana ndiye bora, ndiye atakayesifiwa. Usiende ukasema nimemwona binti mzuri mzuri, anasema hapana, ukisema usimsifie uzuri wake, msifie kicho chake kwa Bwana. Ndicho ndio picha ya kumchagua mfalme. Ingekuwa ni picha ya leo tungemchukua Eliabu. Kama tulimkosea tukamchukua nani? Sauli. Japo Sauli alikuwa pia na vitu fulani vya ndani. Eliabu naye alikuwa tunamwona anaenda kupigana kwenye vita. Alikuwa sio mtu mbaya, lakini Mungu anaangalia uzito uko wapi? Uko moyoni. Moyoni hana vigezo vilivyokamilika, anapungua max. Unaweza kusema sasa nisipompata aliye mwema sana, chukua aliye mwema kidogo mpeleke kanisani mfanye mwema. Hakuna mtu aliyezaliwa akiwa mwema akiwa mbaya, hapana. Ni sehemu unapompitisha. Ukiona kwamba ni mwema asilimia 40 hazitoshi, mchukue mpeleke kanisani, atakuwa mwema asilimia 95. Alafu angalia moyo wa ndani utakuwa umekamilika. Kwa hiyo tunaona kwamba mstari ule wa tunaona kwamba sasa ndio hoja nilikuwa naisema kwamba tuikumbuke hiyo kwamba Mungu haishii kuangalia nje tu, ndani tu, hapana, na nje anapaangalia. Na ukisoma katika kitabu cha sikuwa na muda wa kwenda huko, lakini labda tuende pale kwenye Mathayo 23, sijajua naona muda unaenda haraka. Hapana, tusifungue pale, ni useme tu, usifungue kwa sababu muda hatuna, muda umeenda. Mathayo 23 mstari wa 23 4 na 5 pale. 23 24 25. Anasema ewe Farisayo kipofu. Osha kwanza ndani ya kikombe. Halafu ndani, maana yake ingia ndani kwanza. Halafu ndipo uoshe nje. Unaweza kuniambia kwamba Mungu alikuwa amesema kwamba nje huu sitaki chochote nje, wewe angalia ndani pekee yake, hapana. Anasema kwanza kosa la Farisayo alikuwa moja. Alikuwa anaosha ndio, lakini alikuwa anaosha, anaweka msitizo ambapo haupo. Mungu anaweka msitizo ndani, nje napo hapaachi. Ndipo anasema enyi Mafarisayo, sehemu nyingine pia anasema enyi Mafarisayo mnatoa zaka za mnanaa na bizari na kila kitu, hivyo ni vitu vya nje. Zaka ya mtu haina uhusiano na wokovu wake na utakatifu wake hata siku moja. Na ndicho kinachoharibu makanisa leo. Ubora wa Mkristo unapimwa kwa kiwango cha fedha anazopeleka kanisani.
Ni Farisayo wa nje. Mungu anamwambia, neno la Mungu linasema katika sura hiyo ya 23 Mathayo, anasema imekupasa, anasema mnafanya vitu lakini mmeacha matendo ya ndani ya sheria. Sheria ndio neno la Mungu na rehema na dhabi na neno jingine na fadhili. Vile vitu vya kimungu vinatokana na neno la Mungu. Anasema ilikupasa kuyatenda kwanza haya ya ndani, kusafisha kwanza ndani, lakini bila hata kuyaacha hata haya nje. Mungu hatutaki kwamba tuwe Wakristo watakatifu kila kitu lakini hata tusimpe sadaka yote. Hapana, anasema sadaka ije kama nyongeza. Leo hii watu wanaenda na sadaka 5, 6, 7. Mimi nakumbuka siku moja si. Unajua uovu umeanza zamani. Kumbuka nimetoka nje, nilikuwa natafuta kanisa la kuu. Wakati huo sijui sana sana hayo. Nikafika kwenye kanisa moja la EAGT, siwezi nikasema kule Mbagala. Nikaanza kumsikia mchungaji mmoja anakuambia. Anasema, nyie msioleta sadaka. Alafu kanisa kaajabu sasa. Sio kwamba ni kiburi cha fedha. Alikuwa hata hakuwa na sababu ya kuwa na kile kiburi cha fedha. Mnamleta sadaka. Mimi ngoja njoo hapa, nafikiri kitu kama hicho nimeshasahau kitu. Njoo akaja huyu kijana huyu. Nimekula sadaka yake sana. Nimeenjoy sana. Yaani anataka kuonyesha hizi. Yaani anataka kuonyesha jinsi imani yake, kipimo chake ni sadaka yake. Hakuna neno la Mungu, ni sadaka na ndio sifa. Na anawaambia na wengine mwe kama huyu. Hao ni Mafarisayo. Makanisa yanayotegemea sadaka Dar es Salaam Tanzania ni mengi ni machache. Mafarisayo ni wengi ni wachache kwa lugha nyingine. Ni wengi. Na tabia ya Farisayo hataki kutokeza kwa Kristo. Mtu wa namna hiyo hawezi kaja hapa kuhubiriwa. Hata mstari mmoja mtapigana ngumi, hataki kusikia hizo habari. Hawezi kusikia. Twende kwenye mstari wa 14. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu haishi nje, hapana, anaanzia ndani lakini na nje, lakini anatoa kipaumbele. Maisha ni kipaumbele. Huwezi vitu vyote ukavipa kipaumbele sawa vikaenda hata siku moja. Mstari wa 14. Kuna hoja kubwa nayo. Unajua tunapokujifunza Biblia kama hivi tunakuwa tujui vitu vingi sana. Mstari wa 14 ni hoja nzito, inahitaji mistari mingi lakini nitaigusa kidogo, muda umeenda. Biblia inasema basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua, nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu imekusumbua. Basi Bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi, basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake nawe utapona. Mstari wa 17. Nimeunganisha mistari mingi kusudi tumalize kwa kweli. Nilitakiwa nivunje moja moja moja. Na yote ina ujumbe wa kila siku wa maisha yetu. Mstari wa 17 anasema basi Sauli akamwambia vema, nitafutieni mtu aliye stadi wa kupiga kinubi mkaniletee. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama nimemwona mwana mmoja wa Yese Mbethlehemi aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yupo pamoja naye. Okay, tutamaliza mistari, nafikiri tunaweza kuvunja hizi hoja. Hii mistari itakuja kama vile kufunga tu. Na sio hoja tofauti. Inaendelea hoja hiyo. Tunaona hoja mbili kubwa sana na zote zinaweza kawa ni hubiri la Jumapili la kujitegemea, lakini tuziguse tutakutana nazo kama somo. Sehemu ya kwanza habari yenyewe ikoje? Sauli Mungu amemkataa. Mafuta yameshadondoka kwa Daudi, japo kisa cha Daudi. Okay, ujue tulikuwa tuliruka mstari wa 11. Tulienda haraka sana. Wala tuhubiri mstari wa 14, turudi mstari wa 11 ambao ni hoja nayo kuitegemea. Yaani ya mahubiri, maandiko haya yameshiba. Yameshiba doctrine, yameshiba neno la Mungu, kazi ya Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Hapa tunaweza kujifunza vitu vingi sana vikatusaidia kuwa vizuri na Mungu. Kwa hiyo kwa sababu tumeshasoma hii mstari ya 14, tusome afu turudi nyuma kidogo. Sasa huu mstari wa 14 na kuendelea tunaona kwamba actually mistari iliyotangulia Daudi aliletwa akapakwa mafuta.
Roho wa Bwana akaja juu yake. Nitaisema. Sasa wakati Roho wa Bwana anakuja kwa Daudi, Roho wa Bwana akaondoka kwa Sauli, badala yake akaja roho mbaya kutoka kwa Bwana, akawa anamsumbua sumbua. Anamnyima amani. Wakamshauri, nendeni tukutafutie mtu akupigie muziki, halafu roho ili kusudi roho mbaya ikikujia kutoka kwa Bwana basi upigiwe muziki na nini kuliwaze liwaze. Akakubaliana, ndo wakaenda kumtafuta Daudi. Sura itaishia hapo. Kwa hiyo nikishamaliza hii mistari sitaisoma sana, tunapata hoja mbili kubwa za msingi zinazosumbua kanisa na kusumbua Wakristo. Hoja ya kwanza hii ni ya kidoctrine, za doctrine ni maana ya msingi. Mungu anafanyaje kazi? Neno la Mungu linafanya kazi. Hii ya kwanza kwamba ukisoma katika King James mstari wa 14 na hata kwenye Kiswahili hapa nasema roho mbaya. Kwa kawaida roho mbaya ungetegemea imetoka kwa Mungu, angetoka kwa shetani. Leo hii watu waambia kama umepata roho mbaya ametoka kwa shetani nani? Hapana, Biblia inasema mstari wa 14 roho wa Bwana ilikuwa imemwacha Sauli na roho mbaya kutoka kwa Bwana. Biblia inasema King James evil spirit. Evil spirit ni kama, kwa lugha nyingine ni kama roho za mashetani fulani. Lakini ni kutokuelewa neno la Mungu. Hii Biblia ina mistari 30,000 na zaidi. Ina sura 1189. Mtu anataka kwenda anasoma mstari mmoja anajifanya ameelewa Biblia nzima, ameelewa tabia ya Mungu. Lakini ukisoma Biblia hii, Mungu ana roho zote. Ana malaika wa aina zote. Kwa mfano malaika watakao kuwa wanapiga watu kutoka kwenye kitabu cha Ufunuo wengi ni malaika wa nuru wa Mungu, lakini watakuwa wanafanya kazi mbaya kuliko wa shetani. Ndiyo sio? Mwingine atakuwa anatoka anafunga mlango wa kuzima, anafungua, wakatoka wale nzige walio kama farasi kwenda kuwatesa watu kwa muda wa miezi 5. Hiyo inapatikana katika Ufunuo mlango wa 9. Sasa roho mbaya. Wao watakwambia huyo ana roho mbaya ametoka kwa shetani. Na hapana, roho mbaya anatoka kwa Mungu pia. Na tumetoka kuona kwamba tabia ya Mungu, Mungu ametoka kutaja tabia, akasema mimi ni Mungu, Mungu ninaua na Mungu ninahuisha. Mungu ninashusha na Mungu nainua. Mungu nafukarisha na Mungu natajirisha. Unaweza kuniambia kwamba hii tabia ya Mungu ya kufukarisha watu wakawa mafukara ingekuwa ni na Mungu anatumia roho au mikono ya wanadamu kama sisi. Hiyo ni roho ya ufukara ni mbaya au ni roho mbaya, ni roho nzuri? Ni roho mbaya, ni roho mbaya, mzuri. Katika hali ya kawaida ni roho mbaya, si ndio? So ufukara sio kitu kizuri. Lakini Mungu anasema mimi ndiye ninayefanya watu wawe fukara. Tatizo watu hawataki kumjua Mungu tabia yake. Hawataki. Na wanashinda wanajifurahisha furahisha hata katika kitu kidogo kama cha wokovu. Mtu hataki kujua mtu anaokokaje. Yeye anaenda anajipendea, anajitengezea picha kwamba naweza nikawa natoa shilingi 1000 moja na wapa maskini barabarani, nikikutana nao naweza nikawa natembea pekupeku bila kuvaa viatu na niwe na vitu kama hivyo, najua nitaenda mbinguni. Wewe umeambiwa na nani? Kwa nini unajipangia? Umesoma neno la Mungu kuanzia mwanzo mpaka mwisho ukajua Mungu anavyopeleka watu mbinguni. Na leo ndicho kinachosumbua makanisa ya kirokole, tuanzie na haya yale yanayojiita ya Mungu. Tunaelewa jamani tatizo la kushindwa kuelewa Mungu tabia yake. Huyu roho mbaya ametoka kwa Mungu. Sasa ni ngoja nitakuja kufundisha kwamba Mungu ana sura zote. Nitakuja kuwa somo. Niende sehemu moja tu. Sehemu moja tu. Nilikuwa nimeandaa hata katika kitabu cha Waamuzi sehemu nyingi. Kwa kweli tutatoka bila kumaliza vitu vya msingi na hii sura hatuwezi kuikata mara mbili. Kwa hiyo twende tu sehemu moja, twende Amos 3:6. Biblia inasemaje? Hii sura huu mstari tunao kusoma wakati tunasoma Isaya, nadhani kwa Isaya 55 tulisoma sambamba na Amos 3:6. Anasema hivi. Twende pale. Mlango wa 3 Amos 6 Biblia inasema, je, tarumbeta itapigwa mjini watu wasiogope? Tarumbeta kwa lugha nyingine ni mbiu, kwamba kukusanya watu kwa vita.
Mungu alikuwa anashaambia mkitaka kupigana vita na nini au kumta kwa ni kama filimbi, ukisikia filimbi usiku sio kitu kizuri. Kama unaweza kujificha jifiche. Sio tabia ya kwamba wanaita watu wakacheze mziki, hapana. Ni vita. Anasema je, tarumbeta itapigwa mjini watu wasiogope? Mji utapatikana na hali mbaya asiyoileta Bwana. Anasema ukisikia kuna nchi na ukame, ukasikia kuna taifa linakufa kwa ugonjwa labda wa kirusi fulani, ukasikia kuna ukimwi unakula warokole na dunia. Anasema mji taifa haliwezi likapatikana na jambo lolote baya asipokuwa amelileta Bwana. Ndio Biblia inasema. Watu wanadhani kwamba Mungu yuko upande huu wa nuru, alafu kuna upande wa pili, nusu ya pili. Hapana, nusu zote tushasema ni za Mungu. Ukimcha Mungu ukakaa vizuri, anakupa nuru. Anakupa upande ule mzuri. Ukimkaidi anakupiga upande wa pili. Na niseme na nitakuja kulifundisha, sina maandiko sasa hivi, yako mengi lakini sitaenda kwenye maandiko. Mungu upande wa pili, upande ule ambao una mambo ambayo yanaonekana ni mazuri, kama kumuinua mtu, kama kumponya magonjwa, kumlinda, anatumia malaika wa nuru, hawezi kutumia shetani. Ila huu upande wa pili wa mapigo anatumia malaika hao hao wa nuru, anawatuma. Nadhani sikusoma vizuri, nadhani malaika aliyeenda kupigana na Yakobo alikuwa ni Gabriel. Akamkata na nyonga kidogo. Gabrieli huyo huyo ndo anapeleka habari ya wokovu kwa Mariamu. Sawa. Mikaeli huyo huyo ndiye atakayekuwa anapiga watu wakati huyo ndo atakuwa anaokoa watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anaweza kutumia malaika wema. By the way, kuna aina mbili za malaika. Kuna malaika wa nuru na malaika wa giza. Lakini hata hawa wa giza Mungu anawatumia. Kwa sababu ni mali yake. Hawa wa giza ni wale tu ambao waliambatana na agenda ya shetani, wakaitwa mashetani au madevo. Malaika wa nuru ile theluthi tatu, kwa sababu yule joka alikuwa anakokota kwenye Ufunuo 12, alikuwa anakokota theluthi tatu ya nyota. Picha ya nyota ni malaika wa mbinguni. Kwa hiyo hata wabaya. Okay. Ayubu alipigwa hakupigwa? Aliyekuwa anampiga ni nani? Aliyekuwa anaruhusu apigwe au anafanyiwa mjadala alikuwa ni nani? Mungu ana mamlaka juu ya shetani vile vile. Ana mamlaka juu ya shetani. Na naomba nikwambie nikutie nguvu. Hili neno la kukutia nguvu. Hata ukisi. Yaani watu wanamuogopa shetani kana kwamba ndio mwenye mamlaka, pana. Ukiona shetani amefanya kitu chochote juu yako na ya kwangu, ujue ni kama wakati wa Ayubu Mungu ameruhusu na ametoa mipaka. Anasema hapana, usizidi hapa, nenda. Shetani akienda akaona imeharibika, anaenda kuomba kibali, anasema okay. Sasa umeua watoto wake, umeua kondoo wake na nini, lakini hujagusa afya. Anasema nyama kwa nyama. Kila mtu yuko tayari kutoa kila kitu kwa ajili ya afya yake. Yaani yuko radhi hata utoe mtoto wake lakini apone yeye. Anasema sasa, Mungu anasema sasa unataka nini? Anasema hem tuguse kidogo na afya yake. Mungu anasema hapana, lakini nataka usimuue. Nataka mtu wangu abaki salama. Nenda kashughulike na afya. Akaomba kibali mara ya pili. Shetani anaenda akamletea ugonjwa. Mungu anamtumia mpaka shetani na malaika zake bado wanatumika. Huyu roho mbaya aliyokuja kwa Sauli anaweza kawa alikuwa ni roho. Biblia inasema malaika ni roho, hawana miili. Wanaweza kuvalishwa miili lakini kwa asili ni roho. Kwa hiyo tunaona kwamba watu wanakariri kwamba ukisikia roho mbaya hapa. Somo jingine tunajifunza hilo naweza nafikiri kuna kitu tumekielewa. Tunasema hizi kweli za msingi usipozielewa huwezi ukasoma hata Biblia ukaelewa. Toka kila siku unadanganyika, unaingia kwenye Biblia na mawazo yako unarudi na mawazo yako, lakini lazima uingie na mawazo yako utoke na mawazo ya Mungu. Pia tunajifunza kitu cha pili ambacho nacho ni somo la kujitegemea lakini nitakigusa kidogo. Unaona leo hii mtu anaenda anakosea kwa Mungu. Sauli amekosea kwa Mungu, hajakosea kwa Mungu. Roho yake, akili zake zinaanza kuvurugika. Mtu mwingine anayekosea kwa Mungu akili zikavurugika mpaka akawa kama mnyama, alikuwa na Nebukadnezar. Watu wangesema amerogwa. Akaenda akakaa porini miaka 7 akawa na akili za mnyama. Yaani maana yake akawa anakula uchafu, mnyama anaweza kala kinyesi chao. Naamini Nebukadnezar alikuwa anakula kinyesi chake kwa sababu hakuwa mtu wa kumhudumia. Kucha zikawa ndefu. Akawa leo hii watu wanapata magonjwa ya akili kama ya roho zinazompata huyu.
Wanaanza kutafuta leo sijui neno kanyweshe madawa sijui ya kufanya nini. Picha ni watu wanaenda wanamkaidi Mungu. Magonjwa mengi akili unasikia mtu amepata sijui depression, sijui sonona inaitwa. Sijui amepata kichaa cha nini sijui vitu gani. Pana ni roho za Mungu zinakuwa zinaenda kushughulika na watu. Na sehemu nyingine anasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 na 29 anasema msiponisikiliza mkanikaidi kama huyu Sauli nitawaletea roho za vichaa na upele na ukurutu na joto na magonjwa mengi hasa magonjwa ya akili. Sasa hivi magonjwa ya akili ndio yametawala. Leo amekuja kijana mmoja akaniambia matatizo aliyompata. Sasa naomba unisaidie nini nini, alikuwa anatafuta hela. Nilikuwa na Biblia kama mbili pale. Nikamwambia, nikasema sikuwa na muda wa kuweza kumwambia kwa sababu ungehitaji siku tatu mfululizo kumuelewesha kuelewa ninachotaka kusema. Naambia watu wanapata misongo ya mawazo, masonona. Huwezi ukawa unasoma Biblia neno la Mungu sura moja kila siku ukapata msongo wa mawazo, haipo. Huwezi kuwa umesoma kitabu kimoja cha Biblia kama Mathayo kwa mfano, ile nguvu ya Roho wa Mungu anayokuwa ndani yako, hata siku moja akaingia roho akakutesa, haipo. Kwa hiyo watu wamejitafutia ni kama kuna msemo wa Kiswahili unasema hivi, msemo wa Kiswahili unasema hivi, mtoto akililia wembe unampa. Watu wanalilia dhambi, Mungu anawapa. Sasa matokeo ya dhambi ni pamoja na kusononeka. Kuna kitu kinaitwa unapata guilt. Guilt ni hali. Kwa mfano, nitoe mfano, miongoni mwa watu wanaopata msongo wa mawazo ni watu wanaotoa mimba. Muda wote akikumbuka ngozi na damu ya kile kitoto anakuwa anaikumbuka, inaweza isitoke moyoni mwake milele. Hasa akifika mbele akakosa mtoto. Alafu nasikia oh, sijui amepata sonona, amewahi sijui yuko kwenye programu ya matibabu ya msongo wa mawazo. Mtu sasa dawa yao siku hizi ni nini? Mtu anakuambia ukijisikia vibaya, umefanya hiki na hivi, nenda katafute kawimbo kazuri, sijui ka Harakeli, ka Diamond kale ka mwaka ule kazuri. Ndicho alichokifanya huyu nani? Sauli anatafuta nyimbo. Leo hii watu wakiletewa roho mbaya wa Mungu wanakimbilia kwenye nyimbo. Hakuna jambo jipya chini ya jua. Lakini kweli watu hawaitaki. Dawa ya msongo wa mawazo huu siku hizi ni nyimbo. Hakuna jambo jipya chini ya jua. Kama ilivyo kwa Sauli ndivyo kwa Wakristo leo. Naomba ni tunaona sasa huku nyuma mlango huu mstari wa 11 sitamaliza kila kitu. Daudi anapakwa mafuta kwa sababu uzuri kupakwa Daudi sura kuanzia sasa na kuendelea mpaka mwisho Samueli wa kwanza tutakuwa tunasoma habari za Daudi. Kwa hiyo labda tutapata muda wa kurejelea, lakini anapakwa mafuta, Roho wa Bwana anakuja juu yake. Picha yake kupakwa mafuta ni nini leo hii? Kupakwa mafuta leo hii ni kumpokea Roho Mtakatifu pale unapompokea Yesu Kristo kwa kuliamini. Huwezi kupata Roho Mtakatifu kwa kubwekewa. Pokea pokea pokea, hapana. Lazima umkiri Bwana na ni moyo. Ndio sababu Daudi Roho wa Bwana anakuja juu yake kwa ajili ya moyo wake. Kitu kingine ambacho naweza kusema lakini nitakifundisha kama somo kuna somo kitegemea mengi sana. Yanaweza kutokea kwenye Yesu. Moja wapo ni aina ya Roho Mtakatifu tunayempata. Kuna Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu. Ni huyo huyo, lakini kuna muhuri tunaopewa unakaa kwetu hauondoki kwa njia ya Yesu Kristo, lakini kuna nguvu ya Roho Mtakatifu sasa inayokuja kwa kutembea katika utakatifu na usafi na matendo ya haki. Tunaona mwisho kabisa huku mbele sitarudi hatutapasoma sana, lakini sura inapoishia tunaona kwamba Daudi sasa kweli anaitwa na anasifiwa kwamba alikuwa na vitu vingi. Alikuwa kijana mdogo mdogo lakini vile vile sio nyoronyoro. Tunaona ni mtu mstari ule wa 18 anasema mtu mzuri ambaye Bwana yupo pamoja naye, mtu shujaa. Leo hii upate kijana shujaa. Kijana hata kuwa nyoka hawezi. Kijana. Okay, unaweza kusema si waseme vijana mlioko hapa. Ninachotaka kusema kwamba niyo picha waliohubiriwa, waliofundishwa, wanatembea wamevaa sketi kama kina mama siku.
Uwezi kuwa umevaa sketi ukawa hodari, ukawa na tabia ya Daudi. Hata siku moja. Kwa hiyo tunaona sura hii tumejifunza vitu vingi na tunapokutana wiki ijayo tunaenda kwenye sura ndefu sana ya Daudi anavyomuua Goliath kwenye sura inayofuata. Itakuwa ndefu sana, itakuwa mara mbili ya hii. Kwa hiyo sijui tutaifanyaje, lakini tutamwomba Mungu atatuambia namna ya kujifunza. Tutaishi hapa. Baba, tunakushukuru kwa nafasi zako. Asante kwa sura hii ya leo. Asante kwa tuliojifunza. Mungu tuomba akawe harisi katika maisha yetu na wote wanaofuatilia mafundisho haya na wote ambao Mungu umewaridhia katika utakatifu wako na wema wako Mungu. Asante Mungu, bariki kila mmoja ajihudhurisha. Bariki watoto wa nyumba hii, bariki kusanyiko hili katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaamini utakupokea. Amen.